Karibu karibu mwenzangu, karibu.
Maxwell, labda kama ujaendelea, kuna hii shule ambayo ina trend sana, sijui kama ushaiona, umeiona kwenye mtandao wa kijamii hii Rophine.
Hiyo nimeitazama kweli, nimefuatilia.
Hii hebu kamwekee video, hebu angalia video.
Aha, kweli hii nimeitazama. Hii ni shule ambayo inahitajika.
Mwanangu, hii hapa sio Dubai, hapa ni Nairobi, Kenya.
Aha.
Hapa ni Nairobi, Kenya. Hebu itazame.
Kweli. Kweli yafaa wafuatilie katika vyombo vya habari.
Nasikia kwamba hii sasa, hii ni moja kati ya hizo shule nyingi. Hii ni international campus.
Eh, naam.
Kando na hii kuna zingine nyingi kote kote Kenya, na nasikia kwamba pia iko nje ya nchi, lakini ukienda pale Mombasa kuna Diani campus, kuna Kamulu campus hapa Nairobi, kuna main school, na hii peke yake ni international.
Eh, nyingi sana. Naam. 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 Naam.
Alafu nasikia kwamba mi sijajua hii mambo ya international sana.
Mm.
Ina maana kwamba labda ukishamaliza mambo ya A level sijui ya 12, nasikia kwamba kuna shule fulani ambapo wamekuwa wakilaunch.
Naam. Mm.
Tutakuwa tunawekea video hapa wakilaunch.
Naam.
Sasa hii yenye ina trend kwamba walikuwa na launch leo, hii ndio gani sasa?
Hii sasa ni ile ambayo nasikia ni pre-university.
Oh, pre-university.
Pre-university ni pale ambapo wanafunzi wanakuwa wanapata fursa ya kuanza kuweza kukuzwa.
Hey, na hii iko hapa hapa Utawala. Hebu itazame.
Iko hapa, iko hapa Wakenya wafaa watembee huko wazuru hii eneo hili. Naam, eh.
Hii Rophine International. Hey, bwana, yani nimeona pale mtandaoni mwenzangu, nikasema wa sasa hii school fees ni kama ni mzuri ama inaweza kuwa
Naam. Naweza sema kwamba najua zote ni pesa. Kuna zile huwezi sema kwamba ati hizi ni nyingi na kuna wale ambao wanaenda pale.
mm. Lakini pia ni vizuri kuinvest kwa mtoto wako kwa masomo, sivyo?
Eh, kweli kweli kweli.
Hebu kuna naarifiwa kwamba kuna mmoja wetu mwana Kenado Media mmoja alikuwa pale na kuna vipande vya video ambavyo amekuwa akirekodi.
Naam, naam.
Hebu acha katuwekee tukatazame.
Kweli kweli.
E bwana we, unavyoona tuko katika shule ya International ya Rophine ambapo leo wanafanya launching ya sixth form campus, na hivi ndivyo kutakuwa. Mnaona ni directors wa shule hiyo ikiandamana na wasimamizi wakubwa wakiwemo maprincipals wa mashule zingine.
Amazing, amazing to see what the Lord has done, led and guided by Miss Jackie.
Kumbuka sio hii shule peke yake, kuna mashule zingine kama Kamulu Campus, Rophine Utawala.
Indeed, the Lord has done us an amazing, amazing thing.
Sasa watakuwa wanafungua kuanzia sasa hivi.
You can kindly follow Miss Jackie as we officially launch and open the sixth form campus. We can clap for ourselves because it is an amazing, amazing achievement. We thank God for this far. And at this point, I know we are really waiting for this point. Miss Carol has the pair of scissors. Madam Director, in between the ribbons, in the count of 5. Let's go together. 5, 4, 3, 2, 1. Let's appreciate the Lord. Amazing, amazing. We thank the Lord, and we'll straight head to the plaque and unveil the plaque. On my left. Wow. Wow. Let's appreciate. The ROPHINE Field International Sixth Form Campus was opened by Marvin Owiti, Head of Business Development, Africa International Schools, Southeast and Western Africa, Pearson, and Madam Eunice Okech, Founding Director, ROPHINE Field Group of Schools, and dedicated by Reverend Captain Martin Bandu, member of the School Advisory.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.